kama ilivyoandikwa na Mathayo. Ni mojawapo ya simulizi rasmi za awali kabisa kuhusu Yesu wa Nazareti, maisha yake, kifo chake na kufufuka kwake. Haijulikani kitabu hiki kiliandikwa na nani, lakini utamaduni wa awali kabisa unaoweza kuaminika unakihusisha na Mathayo mtoza ushuru, ambaye alikuwa mmoja wa mitume 12 ambao Yesu aliwateua. Mathayo mwenyewe pia ni mhusika katika hiki kitabu. Kwa takribani miaka 30 hadi 40, mitume walifundisha na kuwasilisha kupitia vinywa vyao simulizi ya maisha ya Yesu pamoja na mafundisho yake ambayo walikuwa wameyakariri kupitia ushahidi wao wa kujionea kwa macho. Kisha Mathayo akazikusanya na kuzipanga zote hizo kwa utaratibu wa kuvutia mno na akatayarisha kitabu hiki kwa lengo la kuangazia mada fulani fulani juu ya Yesu. Katika video hii tutazingatia tu nusu ya kwanza ya kitabu hiki. Kwa umahususi, Mathayo anataka kuonyesha jinsi gani Yesu ni mwendelezo na utimilifu wa simulizi nzima ya Biblia kuhusu Mungu na Israeli, kwamba Yesu ndiye Masihi kutoka kwenye ukoo wa Daudi, kwamba yeye ni mwalimu mpya mwenye mamlaka kama Musa. Na si hayo tu, Yesu ni Mungu pamoja nasi, au katika lugha ya Kiebrania, Imanueli. Mathayo ameunda kitabu hiki kiwe na utangulizi na hitimisho, ambazo ni kama wigo unaozunguka sehemu tano zinazoonekana wazi zilizo hapa katikati. Kila moja inaishia na sehemu ndefu ya mafundisho ya Yesu. Muundo huu umepangwa kwa makusudi kabisa na ni wa kufurahisha. Hebu tazama jinsi ulivyo. Sura ya kwanza hadi ya tatu zinaweka msingi wa kuunganisha simulizi ya maisha ya Yesu na simulizi ya maandiko ya Agano la Kale. Mathayo inaanza na ukoo wa Yesu, ambao unaangazia jinsi alivyotoka katika ukoo wa kimasihi wa mwana wa Daudi, na pia ni mwana wa Abrahamu. Hiyo inamaanisha kuwa ataleta baraka za Mungu kwa mataifa yote. Baada ya hapo, tunapata simulizi maarufu kuhusu kuzaliwa kwa Yesu na jinsi matukio yote ya kuzaliwa kwake yalitimiza ahadi za kinabii za Agano la Kale, kwamba mataifa yatakuja na kumheshimu Masihi, kwamba Masihi atazaliwa Bethlehemu. Lakini zaidi ya hayo, mimba ya Yesu itatungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na jina lake Imanueli. Haya yote kwa pamoja yanaonyesha kwamba Yesu si mwanadamu wa kawaida tu, bali yeye ni Mungu pamoja nasi. Mungu alifanyika mwanadamu. Basi unaweza kuona mada mbili kuu za Mathayo hapa katika utangulizi, kwamba ametoka katika ukoo wa Daudi na kwamba yeye ni Imanueli. Lakini Mathayo pia anataka kuonyesha jinsi gani Yesu alivyo Musa mpya. Sawa na Musa, Yesu alitoka Misri, aliingia katika maji ya ubatizo na akaingia nyikani kwa siku 40. Na kisha Yesu anakwenda mlimani kutoa mafunzo yake mapya. Katika haya yote, Mathayo anadai kwamba Yesu ndiye mtu aliyeahidiwa ambaye ni mkuu zaidi kuliko Musa, ambaye ataikomboa Israeli kutoka utumwani, atawapa mafundisho mapya ya kiungu, atawakomboa kutoka katika dhambi zao na ataweka uhusiano mpya wa agano kati ya Mungu na watu wake. Ulinganisho huu kati ya Musa na Yesu pia unaelezea ni kwa nini Mathayo ameunda sehemu ya katikati ya kitabu hicho kama alivyoiunda. Sehemu hizi kuu tano zinamwonyesha Yesu kama mwalimu na Mathayo ameunda ulinganisho. Yesu kama mwalimu inalingana na vitabu vitano vya Musa. Yesu ndiye mwalimu mpya wa agano mwenye mamlaka ambaye atatimiza maandiko ya Torati. Sasa katika sehemu ya kwanza, sura ya 4 hadi ya 7, Yesu anajitokeza akitangaza kuja kwa ufalme wa Mungu, na hili ni jambo la muhimu sana. Kimsingi, ufalme unahusu kazi ya Mungu ya ukombozi wa ulimwengu wake wote na jinsi ukombozi huo utakavyotekelezwa kupitia mfalme Yesu. Yesu amekuja kukabiliana na uovu, hasa uovu wa kiroho na urithi wake wote wa pepo wakandamizao na magonjwa na mauti. Yesu amekuja kurejesha utawala wa Mungu juu ya ulimwengu wote kwa kujenga jamii mpya ya watu watakaomfuata, watakaotii mafundisho yake na kuishi chini ya utawala wake. Sasa baada ya Yesu kuanza kuponya watu na kuanzisha vuguvugu lake, yani jamii ya wafuasi, anawachukua wafuasi wake kwenda mlimani na anawasilisha sehemu kubwa ya kwanza ya mafundisho yake, ambayo kwa mujibu wa historia yanaitwa mahubiri ya mlimani. Yesu anaelezea jinsi maisha ya kumfuata yeye na kuishi katika ufalme wa Mungu yalivyo, kwamba ni ufalme unaoenda kinyume na matarajio, akimaanisha hakuna watu wanaopendelewa zaidi kuliko wengine, maskini, watu wasio na umuhimu, matajiri, washikadini. Kila mtu anaalikwa na anaitwa kugeuka, kutubu na kumfuata Yesu na kujiunga na jamii yake. Yesu anasema kwamba hayuko hapa kuweka kando amri za Torati au Agano la Kale. Badala yake, yuko hapa kutimiza yote hayo kupitia maisha yake na kupitia mafundisho yake. Yuko hapa kubadili mioyo ya watu wake ili waweze kumpenda Mungu kweli kweli na kuwapenda majirani zao pamoja na maadui wao. Baada ya kukamilisha mafundisho yake makuu kuhusu ufalme, sehemu inayofuata inaonyesha Yesu akileta ufalme katika hali ya maisha ya kila siku.
Hapa Mathayo amepanga simulizi 9 zinazoeleza jinsi Yesu alivyoleta nguvu ya ufalme wa Mungu katika maisha ya watu walio katika dhiki. Kuna vikundi vitatu vyenye simulizi tatu, na vyote vinahusu watu wenye magonjwa au matatizo ya kimwili au wako katika hali ya hatari. Na Yesu anawaponya au kuwaokoa kupitia matendo ya neema na nguvu ya kiungu. Na kisha katikati ya hizi simulizi tatu tunapata simulizi mbili zinazofanana na zinazoelezea wito wa Yesu kwamba watu wanapaswa kumfuata. Mathayo anasema jambo muhimu hapa. Mtu anaweza kupokea nguvu ya neema ya Yesu kwa kumfuata na kuwa mwanafunzi wake. Sasa, baada ya Mathayo kuonyesha nguvu ya ufalme kupitia Yesu, Yesu anapanua ushawishi wake kwa kuwatuma wale wanafunzi 12 ambao wataenda kufanya kile ambacho amekuwa akifanya. Na hiyo inatupeleka katika sehemu kubwa ya pili ya mafundisho, sura ya 10. Hapa Yesu anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuutangaza ufalme na kile wanachopaswa kutarajia baada ya kuutangaza. Wengi miongoni mwa Waisraeli wanampokea Yesu na ufalme anaoutangaza, lakini viongozi wa Israeli hawamkubali. Watapata hasara kubwa wakitubu na kuwa wanafunzi wa Yesu. Na kwa hivyo Yesu anajua kwamba watamkataa na watawatesa wafuasi wake. Na hivi ndivyo inavyotokea. Katika sehemu inayofuata, sura ya 11 hadi 13, Mathayo amekusanya simulizi zinazoelezea jinsi watu wanavyompokea Yesu na ujumbe wake. Na ni mapokezi tofauti tofauti. Baadhi ya simulizi ni chanya. Watu wanampenda Yesu na wanafikiria kwamba yeye ndiye Masihi. Baadhi ya watu hawaegemei upande wowote, kama Yohana Mbatizaji au hata ndugu zake Yesu wenyewe, na wanaweka wazi kuwa Yesu si kile walichotarajia. Kisha kuna viongozi wa Israeli, wana mtazamo hasi kabisa. Kuna Mafarisayo na wataalamu wa Biblia. Wote kwa pamoja wanamkataa Yesu. Wanafikiria kuwa yeye ni mwalimu wa uongo, kwamba anapotosha watu, kwamba anakufuru katika madai makuu anayodai juu yake mwenyewe. Lakini Yesu hashangazwi na mapokezi hayo yanayotofautiana. Hata anazingatia mitazamo hiyo katika sehemu ya tatu ya mafundisho yake, sura ya 13. Hapa Mathayo amekusanya pamoja mifano ya Yesu kuhusu ufalme, kama vile mkulima anayepanda mbegu kwenye aina 4 za udongo, au mfano wa mbegu ya haradali, au mfano wa lulu, au hazina iliyozikwa. Mifano hii ni kama maelezo juu ya simulizi ambazo umetoka kusoma katika sura ya 11 na 12. Baadhi ya watu wanamkubali Yesu kwa furaha, wengine wanamkataa. Lakini ufalme wa Mungu una thamani kubwa mno na hautaacha kuenea licha ya hivi vizuizi vyote. Na hiyo ndiyo nusu ya kwanza ya Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Sasa hapa kuna mambo mengine machache ya kutafuta unaposoma sura hizi. Kumbuka, Mathayo anamwasilisha Yesu kama mwendelezo na utimilifu wa simulizi ya Agano la Kale. Hivyo angalia jinsi anavyojumuisha nukuu kutoka katika maandiko ya Agano la Kale, na utakachogundua ni kwamba nukuu hizo zimewekwa katika sehemu muhimu za simulizi ya Mathayo, zikieleza zaidi juu ya Yesu na utambulisho wake. Basi tulia, chukua muda wa kuangalia nukuu hizo na kuzisoma katika muktadha wake wa Agano la Kale.